Watanzania wenzangu, leo tarehe 6 Januari 2019 ni mwaka mmoja kamili tangu niletwe nchini Ubelgiji kutoka Nairobi, Kenya ili kuendelea na matibabu kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017. Na kwa vile tumeuanza mwaka mpya wa 2019, na waomba mniruhusu kuwapa salamu zangu za mwaka mpya kwa njia hii ya waraka wa wazi. Hii ni sehemu ya kwanza ya waraka huu kwenu. Kama ilivyokuwa mwezi Aprili iliyopita nilipowaaga mawakili wa Tanzania Bara kama rais wao, ninalazimika kuzungumza nanyi nikiwa nimelazwa hospitalini. Tuliuanza mwaka jana 2018 nikiwa hospitali ya Nairobi, Kenya. Kwa wakati huo tayari nilikuwa nimeshafanyiwa operesheni 17 katika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Tumeuanza mwaka mpya 2019 nikiwa hospitalini tena, mara hii katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, campus ya Gasthuisberg mjini Leuven nchini Ubelgiji. Hii ni kwa sababu siku ya mwisho ya mwaka jana, yaani tarehe 31 Disemba 2018, nimefanyiwa operesheni ya 22 mwilini mwangu kutokana na majeraha ya risasi nilizopigwa siku hiyo ya Septemba 7. Hata hivyo, tofauti na mwanzoni mwa mwaka jana, nimerudi hospitali mara hii ili kumalizia safari ndefu ya tiba iliyoanzia hospitali ya mkoa wa Dodoma siku ya kushambuliwa kwangu. Katika operesheni hii ya majuzi, timu ya madaktari bingwa ambao wamenitibu tangu nilipofika hapa Ubelgiji mapema mwaka jana imeondoa kifaa kikubwa cha chuma kilichowekwa ili kuunganisha mfupa wa mguu wangu wa kulia ambao uliumizwa vibaya katika shambulio la Septemba 7. Baada ya kuondolewa kwa kifaa hicho maarufu kwa wengi wetu kama antena, kilichobaki sasa ni marekebisho madogo madogo ya mguu huo na sehemu nyingine za mwili zilizoumizwa wakati wa shambulio la Septemba 7. Tayari nimeshaongezewa kasi ya mazoezi ya kutembea na muda si mrefu nitaanza mazoezi ya kutembea kwa miguu yangu mwenyewe bila kutumia magongo. Ni sahihi kwa hiyo kusema kwamba pamoja na ukweli kwamba matibabu bado yanaendelea, nimeanza mwaka mpya nikiwa na mguu mpya. Watanzania wenzangu, kama ambavyo imekuwa tangu tarehe 7 Septemba 2017, wale wote walioamuru kulipia, kupanga na kutekeleza shambulio la risasi dhidi yangu katika makazi ya viongozi wa umma Dodoma yenye ulinzi mkali katikati ya kipindi cha bunge bado wanaitwa watu wasiojulikana. Katika nchini Ubelgiji kutoka Kenya, Spika Ndugai aliahidi hadharani kwenye mahojiano na Azam TV kwamba atafika kunitembelea mahali popote nitakapokuwa hospitalini. Hadi ninapoandika maneno haya, bado Spika Ndugai hajatimiza ahadi yake hiyo, na hakuna mjumbe wa tume ya utumishi wa bunge au afisa yeyote wa bunge aliyefika hospitalini kuniona na kunijulia hali. Inawezekanaje kama hawakutaka nife, serikali ya Rais Magufuli na bunge la Spika Ndugai ambao walimlipia marehemu Spika Sitta fedha za matibabu yake wakati alishastaafu ubunge na uspika na akiwa tayari hospitalini nchini Uingereza, imekataa kata kata kulipia matibabu ya mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni aliyejeruhiwa kwa risasi nyingi na wanaoitwa watu wasiojulikana wakati akihudhuria vikao rasmi vya bunge Dodoma. Inawezekanaje hadi sasa sio spika wa bunge Ndugai au serikali ya Rais Magufuli ambao wamefanya mawasiliano ya aina yoyote ile juu ya hali ya afya ya mbunge ambaye hajaonekana bungeni wala nchini kwa mwaka mmoja na miezi minne, lakini ambaye wameendelea kumlipa mshahara wake wa kila mwezi? Una maana gani? Kwa hiyo, kama ilivyokuwa tangu mwanzoni kabisa, kama ilivyokuwa mwaka jana wote, naanza mwaka mpya 2019 nikiendelea kutibiwa na kutunzwa kwa michango na fadhila ya Wasamaria wema wa Kitanzania na wasiokuwa wa Kitanzania waishio sehemu mbalimbali duniani. Kwangu mimi hili ni jambo la heshima kubwa na la kujivunia sana. Ninaamini Wasamaria wema hawa wamejitolea kunitibu na kunitunza muda wote huu kwa sababu wanafahamu na kuunga mkono msimamo wangu wa kisiasa wa miaka yote, yaani kujenga nchi na jamii isiyotegemea matakwa na fadhila za mtu mmoja mwenye mamlaka, bali jamii na nchi inayoongozwa na misingi na kanuni za demokrasia, haki, ubinadamu na ukweli. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwakirimu wale wote ambao wameendelea kuthibitisha ukweli wa msimamo wangu huu kwa kuendelea kunitibu na kunitunza. Watanzania wenzangu, tulimaliza mwaka 2017 na tumemaliza mwaka jana taifa letu likiwa kwenye hofu kubwa. Hofu ya serikali yetu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Hofu ya kutekwa nyara na kupotezwa kabisa ama kuteswa na baadaye kuachiliwa bila uchunguzi wala sababu zozote kutolewa na serikali yetu. Tulimaliza mwaka jana bila Ben Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kujulikana aliko miaka miwili baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana mwezi Novemba 2016. Tulimaliza mwaka jana bila Azory Gwanda, mwandishi wa gazeti la Mwananchi, aliyepotea mwanzoni mwa 2017 baada ya kuchukuliwa nyumbani kwake Dar es Salaam na watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi. Tulimaliza mwaka jana bila mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Mheshimiwa Simon Kanguye, aliyepotea baada ya kukamatwa nyumbani kwake na watu waliojitambulisha kama maafisa wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi. Tulimaliza mwaka jana bila hatua zozote kuchukuliwa na serikali yetu dhidi ya watu waliomuua marehemu Alphonse Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita mwezi Novemba 2015 mtandaoni. Tulimaliza mwaka jana bila hatua zozote kuchukuliwa dhidi ya wauaji wa Mheshimiwa Luena, diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, na dhidi ya wauaji wa Daniel John, katibu wa Chadema kata ya Hananasif, Dar es Salaam. Wiki inayokuja nitatoa sehemu ya pili ya waraka huu kwenu. Nawatakieni kila la heri katika mwaka huu mpya na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Wiki inayokuja nitatoa sehemu ya pili ya waraka huu kwenu. Nawatakieni kila la heri katika mwaka huu mpya na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.